Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu mzuri. Ndugu msikilizaji wangu popote pale unapotufuatilia, tumepita hapa kidogo tukitokea kwenye viwanja vya mkutano kule Kayenze. Tumeweza kumwona Yesu Kristo akiponya, akiokoa watu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Lakini kwa muda mfupi tumepita hapa studio ili kuweza kusema na wewe na kuweza kukualika katika ibada ya kesho kwa sababu ya kitu maalum kabisa. Tutakuwa na tuseme semina maalum ama mafundisho maalum sana kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya uchumi. Kila mwaka huwa tunakuwa na semina maalum kwa ajili ya uchumi, na Jumapili hii ya kesho tunataka kuweza kuanza kujifunza mafundisho ambayo hata katika wakati huu ambao kama dunia nzima imetatanishwa, uchumi umeyumba, tunajifunza ni namna gani unaweza ukafanya ili uchumi wako uweze kusimama vizuri. Kwa hiyo kabla ya kuweza kusikiliza neno hilo, basi mwalike jirani yako na ndugu yako popote pale alipo, na wewe sasa ambao unasikiliza, funika macho yako ili tuweze kumwomba Mungu kwa ajili ya neno. Baba yetu wa mbinguni, ninakutukuza na libariki jina lako. Ninasema asante kwa sababu ya wakati huu mzuri ambao umetupa kuweza kuwepo katika madhabahu hii ya hewani. Roho Mtakatifu, ninaomba uweza na nguvu zako. Ninakusia kwamba neema na rehema zako ziweze kuonekana. Umfunike moja moja ambaye anasikiliza neno hili kwa ufupi, ili akapate kuweza kuwa barozi wa kuweza kumwalika mwingine na kumleta nyumbani mwako, wakati ambapo umekusudia Bwana kuweza kuinua biashara na uchumi wa watu wako. Asante kwa sababu hakika nguvu na rehema zako zi juu ya kila mmoja ambaye anasikia neno hili, na Baba, mkono wako wenye nguvu utamfunika na utamfunulia kila ambacho tunakwenda kukinena kwa muda mfupi mahali hapa, katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Tutasoma Biblia zetu katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 14, Kutoka sura ya 14, mstari kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema, katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatwaa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake.
Nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi, kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa kuwa hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tuje tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone uokovu wa Bwana atakaoufanya leo, kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania na ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu popote pale unaponisikiliza, kama nilivyosema kwamba Jumapili hii inayokuja, yani ya kesho, tutaanza kujifunza masomo ya muhimu sana katika uchumi wako, maisha yako ya kiuchumi, maisha yako ya kibiashara. Tunaona hapa wana wa Israeli walipokuwa wametoka katika nchi ya utumwa, Biblia inasema wakatoka kwa jeuri. Walitoka kwa jeuri kwa sababu gani? Musa aliwaambia kila mmoja atake chochote anachokitaka. Yaani kama ulikuwa unataka dhahabu, muombe huyo Misri. Kama unataka chombo chake umekipenda, mwambie nipe hicho chombo. Kwa hiyo waliwaomba vitu vile vizuri walivyokuwa wakivihitaji, na hivyo wakaondoka wakiwa na mali nyingi katika nchi ile ya Misri.
Amina.
Lakini Biblia inasema walivyokuwa wamekwenda wakiendelea mbele, Mungu akasema nao, akawaambia kwamba akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli warudi nyuma. Yaani walikuwa wamekwenda mbele wakakutana na jangwa, akaambia waambie warudi nyuma, wapige kambi. Wapige kambi mbele ya Pihahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Wapige kambi eneo hilo. Sasa watakapofanya hivyo, Mungu akasema Wamisri watasema ya kwamba bila shaka njia imewatatiza, yani imewatatanisha wapite wapi, kwa sababu wanapoangalia kulia, wanapoangalia kushoto, wanaona jangwa tu. Na sasa wametatizwa kwanza, wameamua kurudi kwa sababu njia imewatatanisha, hawajui wapite wapi, wamepiga kambi hapa. Na Mungu anasema nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, ili ahakikishe kwamba anawafata, na basi Mungu atajipatia utukufu kwa Farao.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Adhabu ambayo Mungu alikuwa tayari ameshaipiga nchi ya Misri kwa mapigo yale saba, adhabu ile kwa mapigo yote yale yaliyopigwa katika Misri, adhabu ile ilikuwa ni ndogo, na Mungu anapoadhibu huwa anaadhibu kweli kweli. Ndio maana anasema kwamba niachie kisasi nitalipa mimi. Kisasi ni cha Mungu. Wewe ukijaribu kulipa kisasi kwa ndugu yako au kwa adui yako, kisasi kile ni kidogo sana, lakini kisasi ambacho anaweza akalipa Mungu ni kikubwa. Na ndio maana anasema sisi kazi yetu ni kuinua macho yetu na kumtazama na kumlilia yeye na kumwomba na kumtafuta na kujua njia zake kwamba tufanye nini ili tuweze kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Lakini sisi kazi yetu sio kulipa kisasi, tumpishe Mungu ndio mwenye kulipa kisasi. Kwa hiyo inawezekana Wamisri wangejaribu kulipa kisasi wakapigana, lakini hata kama wangempiga Farao, sio kipigo kila ambacho Mungu anaweza kumpiga ambacho hatimaye Mungu alimpiga. Kwanza wameshachukua mali zao zote, halafu wameondoka, hawezi kuwatumikia tena. Na Mungu anamfanya Farao kuwa na moyo mgumu, anasema kwa nini Wamisri tumewaachia waende, wasitutumikie hawa Waisraeli? Kwa nini? Mungu akafanya moyo wake mgumu, akachukua, ukisoma hapo, alichukua jeshi lake lote, akachukua farasi zake zote.
Amina.
Yaani Mungu wakati aliamua kuadhibu Misri, alimwacha hana jeshi, hana mfalme, Hana askari, kwa sababu wale askari wote na jeshi lake lote, wote walienda wakaingia kwenye bahari ya Shamu, na magari yakatolewa matairi, wakajaribu farasi kurudi, wakurudi hawakuweza, na hivyo wakaweza kutoswa wote baharini. Kwa hiyo Farao, nchi ya Misri ikawa haina rais tena, ikawa haina jeshi. Jeshi lilikwenda jeshi kubwa sana, kama walibaki walikuwa ni wachache, kwa sababu kama ni Farao mwenyewe ndo alikuwa mstari wa mbele, ina maana majenerali wale wote wakubwa wakubwa wote walifuatana naye. Kwa hiyo ina maana ni kama nchi ilianza upya kijeshi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini kitu gani ambacho tunakiangalia hapa ni kwamba angalia mpango wa Mungu. Anasema Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi kukabili Migdori na karibu na Migdori na bahari, katikati ya Migdori na bahari kukabili Baal-Sefoni. Mtapiga mbele yake karibu na bahari, naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi.
Amina.
Yaani wameingiwa na utata wa njia, wanafanya nini? Hakuna wakati ambapo watu sasa ama dunia nzima ni kama imetatanishwa.
Amen.
Ukisikiliza kwenye mitandao, yani ni kama dunia imetatanishwa, haijui ifanye nini.
Amen.
Uchumi wote ni kama umesimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na watu wanahangaika. Sasa kuna ufunuo ambao Mungu amenipa juu ya uchumi, wakati ambapo dunia nzima imetatanishwa na njia, watu hawajui kwamba wapite wapi, wafanye nini. Na unaweza kuona mambo mengi yanatokea hata kwenye nchi yetu, hiki kinafanyika hivi, kinafanyika vile. Ni kama watu wametatanishwa, hawajui wafanye nini. Na hii sio tu kwenye nchi yetu, lakini ni karibu mataifa mengi wametatanishwa na njia. Kila kitu ni kama hakieleweki kinafanyika namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uchumi umeharibika. Nilikuwa namsikiliza mtangazaji, sijui kama alikuwa anatueleza ukweli, jana kwenye kipindi cha safari anasema Uganda wamegawiwa sijui 100,000 moja ya chakula na baadhi ya familia wanafanyaje sasa?
Yeah. Kwa baadhi ya familia ambazo kuna wengine hawajapata mpaka sasa hivi. Wanamuomba mheshimiwa waruhusu waingie mitaani wafanye kazi.
Na sasa sipo waruhusu.
Hapo sasa ndio maana wanatumia nguvu, wanaingia mitaani, polisi wanawapiga kwa mambo kama hayo.
Hali ni mbaya. Kwa hiyo hali ya uchumi ni mbaya.
Amen.
Unafanya nini katika wakati huu ambapo ni dunia nzima, sio swala la Uganda tu ama swala la Kenya no, karibu dunia nzima inatatanishwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hata sisi wa Tanzania ambao tunatoka na kufanya kazi, lakini bado kama nchi moja tu hamwezi kufanya biashara peke yenu. Kwa hiyo kama nchi zingine zimefungwa hamwezi kufanya biashara nazo, ni shida. Kwa hiyo ni wakati ambapo tunahitaji sasa maarifa ya kimungu. Tufanye nini katika majira kama haya? Uchumi wetu unaongezekaje? Tunawezaje kumaintain kuweza kuwa na fedha katika wakati ambapo dunia nzima inaharibika? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa wakati ambapo uchumi wa Misri uliweza kuchukuliwa na wana wa Israeli, wanawaambia ombeni chochote mnachotaka. Kwa hiyo waliomba chochote chochote, naomba dhahabu yako yote uliyoichimba unaondoka nayo. Naomba nini? Na hakuna aliyekataa, kwa sababu mapigo aliyokuwa amepigwa yalikuwa sio ya kawaida. Kwa hiyo chochote ambacho angesema Israeli basi ni sawa, bora waondoke, waacheni watu hawa wasije tukaja tukafa nchi nzima. Kwa chochote walichoomba, uchumi wao wote ukaondoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa watu ambao walikuwa katika mateso, walikuwa watumwa, ghafla wakageuka kuwa ndio wanaomiliki uchumi. Watu wa Mungu ndio wanaomiliki uchumi. Kwa hiyo watu wa Mungu hata leo Mungu hajabadilika. Ni mapenzi ya Mungu kuona watu wa Mungu wakimiliki uchumi. Wakimiliki mahoteli makubwa, wakimiliki biashara kubwa kubwa, wakimiliki uchumi, wakimiliki migodi, wakimiliki vitu mbalimbali.
Amen.
Makampuni mbalimbali ya uvuvi, makampuni mbalimbali ya import and export, wakimiliki watu wa Mungu. So, walivyokuwa wametaka kuondoka, wakamilikishwa hizo mali, na shetani hakuweza kufurahia. Biblia inasema walivyoondoka, Mungu akamwambia ngoja nimalizane nao kabisa, ili watu wa Mungu watakapoondoka hawatakuwa na adui tena ambaye anaweza kusema tutafunga tena safari kuwafata. Wale maadui wote wakaletwa, wakaishia baharini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wana wa Israeli wakaondoka na utajiri wao.
Amina.
Walipofika walikuwa na capital, walikuwa na uwezo wa kuendeleza biashara zao. Na Mungu hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa watu wa Mungu leo tunatakiwa kuweza kumiliki uchumi mzuri.
Amen.
Uchumi mzuri basi tunatakiwa kuwa nao pia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wakati ambapo adui anadhani kwamba sasa tumetatizwa, watakuwa wametatizwa tu watu wasiomjua Mungu, lakini kuna maarifa ambayo unapaswa basi kuyafahamu, na ndio hayo ambayo tunataka kuanzia wiki Jumapili hii tutaanza kujifunza, na tutakupa ratiba vizuri kwamba tutafanya mafundisho hayo namna gani, lakini hakikisha siku ile ya kesho haukosi, kwa sababu itakuwa ni ya muhimu sana. Tunaposema juu ya uchumi hatufanyi mambo ya mchezo, kwa sababu unapoongelea uchumi unaongelea maisha yako.
Amen.
Unaongelea maisha yako. Yaani kama una fedha unaishi namna gani? Fedha ndio itakusaidia kuvaa, itakusaidia kupeleka watoto shule, itakusaidia kuweka watu wakulimie shamba, itakusaidia kufanya chochote.
Amen.
Unahitaji kuwa na fedha, na kama watu wa Mungu basi tunahitaji kuweza kuwa tunamiliki uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumeletwa na tumewekwa na Mungu hapa ili tumiliki na kutawala. Ndivyo Biblia inasema Mungu alipomuumba Adamu na Eva akampa mandate hiyo ya kwenda kumiliki na kutawala katika dunia. Hivyo unatakiwa wewe kumiliki na kutawala. Unamiliki nini pale ulipo? Unatawala kitu gani? Ni mambo ambayo tutaweza kujifunza kuanzia siku ile ya kesho. Kwa hiyo sina maneno mengi ya kusema, lakini mwalike na mwingine na alika wafanya biashara, alika watu wa Mungu ambao tunahitaji uchumi wetu sasa kuweza kuinuka, na chumi zetu zitakuwa sio za kawaida katika wakati ambapo dunia nzima imetatizwa na njia haijui ende namna gani. Tutajifunza namna ya kuweza kumiliki na kutawala uchumi wetu ukapata kuweza kuinuka. Funika macho yako tuweze kumwomba Mungu. Baba waweza, ninalibariki jina lako, ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu. Wakati ambapo dunia yote ni kama imetatizwa na njia, haijui, kila mtu hajui kesho itaamka kuna wimbi la ngapi la corona. Hawajui kwamba wimbi hili ndio la mwisho ama kuna jingine. Hawajui ya kwamba tunaishi namna gani. Tumesikia nchi ambazo hata watu wanaweza kugawa shilingi 100,000. 100,000 haiwezi kuwasaidia kuishi muda mrefu, na hivyo ni kama haiwezekani, na watu wanateseka, wanahangaika. Baba, tunapokwenda kuangalia na kujifunza kimungu, tunafanyaje katika mazingira kama haya tuweze kuondoka na mali, tuweze kumiliki uchumi. Baba, asante kwa sababu utamwezesha moja moja kufika nyumbani mwako pale Kiseke bila kukosa. Asante kwa sababu umetenda na kuzidi kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, popote pale ulipo sasa, hakikisha unamwalika ndugu yako na kumleta katika semina hiyo ama kanisani pale Kiseke, ili aweze kupokea baraka na msaada mkubwa. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya vizuri. Unaweza ukapiga simu kama una swali lolote, unataka kuuliza labda kanisa liko sehemu gani au vyovyote vile, piga simu yako na sisi tutaweza kukusaidia hapa. 07 44 95 40 68, 0744 95 40 68, 0744 95 40 68. Piga simu yako alafu sisi tutaipokea na tutaweza kukusaidia. Lakini kuanzia wiki hii sasa ujue ya kwamba tunaanza kujifunza masomo ama mafundisho ambayo yataweza kukusaidia kwa namna ya kipekee.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.